My name is Alphonse Ogonda, the incoming MCA 2027 South C Ward. I am a concerned Kenyan. I am a worried Kenyan. I am a distraught Kenyan, following the tendency by the government to become criminals and butcher its own people. We are not happy as Kenyans because the government has turned out to be the goons who are killing. In fact, the government itself is a militia. We have realized that when we are holding peaceful demonstrations, the government plants criminals among the peaceful demonstrators who commit atrocity among Kenyans. Clearly, every time we, the Kenyan people, hold peaceful protest, you will realize that the start of violence, the first people to throw any object is the police. They will throw tear gas as the rest throw live ammunition. On Wednesday, when we were holding our protest, the people who died were not killed by fellow demonstrators, but were killed by the police. And I have seen the United Nations High Commission on Human Rights, UNHCR, has said clearly that the government of Ruto must stop using excessive force to disperse demonstrators. Demonstration globally is allowed to be peaceful. But you see, in Kenya, when you try to fight for your right, the government ensures they fight us. Now, in simple terms, we are telling the international community, Kenyans are hungry. Kenyans are definitely hungry. But when you go to the street to shout to the government, "Hey, we are hungry." We are going to the streets to tell the government, "Kindly, we are hungry." Then the government is coming to kill you because the hunger they have initiated to kill you is delaying. So they are using the bullet to kill you faster. Nataka kusema kwa Kiswahili ndio Wakenya wenzangu waelewe vizuri. Serikali imezindua mradi ya njaa Kenya, na hii mradi yao ya njaa wameweka watu wakufe. Sasa wameona njaa haiui watu haraka. Serikali ikishaona watu wanatetezi kwa sababu njaa inaenda kuwaua, na serikali imeona njaa haiui Wakenya kwa haraka vile wanataka. Sasa wamesema basi, tulisema njaa iue wao watu na hawakufi. Sasa wacha tuwapige risasi. Na ndio tunataka kusema, I am appealing to the West. I am appealing to the West, to the United States, to the United Kingdom. I'm appealing to the Geneva, where the UNHCR is located. Kindly bring your cameras to Kenya. This is the right time to return Ruto to ICC. This is the right time to find more culprits for the ICC. Because there is no way a person has gone to the streets crying hunger, but because instead of you letting hunger kill them, you are now coming to kill them faster by the bullet. Rigathi Gachagua, kindly do not use the young people to destroy former President Kenyatta's property to retaliate. The destruction that has been caused on expressway is not by demonstrators. That one were goons hired and paid. And there are clips showing how they were installed on the expressway to cause vandalism. Every day you are saying you are going to kill Raila Amolo Odinga. Every day you are calling demonstrators militia, Al-Shabaab, and Mungiki. If you want to prove whether there are Mungikis or Al-Shabaab in this country, can you supply free unga in every home and wait for us to go to the demos? Can you supply free sugar, free onion, free tomatoes, and free meals if there will be any demonstrations? Raila Amolo Odinga is not fighting for himself. If Raila was fighting for himself, he would have stopped because he already became a prime minister. Raila Amolo Odinga is always fighting for the people. We know the intentions of Raila Amolo Odinga. There is no single day Raila has gone to the streets because of his own stomach. Raila has seen Kenyans are sick. Kenyans are only demonstrating for the following reasons. One, cost of living, cost of medication, cost of education, cost of housing. NHIF, which is the cheapest medical cover, is not functioning. Our women are dying. Simple delivery, a woman cannot be operated and leave the maternity ward safely because you have to pay cash.
When you have to pay cash for medication, sometimes it's urgent. You may not have that cash. You have laid a trap for Kenyans to die. The next demonstration that have been planned by His Excellency Raila Amolo Odinga is going to be successful. And I thank you, Baba. I want to thank advisors of Baba. Baba, this time round, bring the giant, Ledama Olekina, on the front line. Olekina will be a mega force in this demonstration. Na tunaenda kuandamana on Wednesday, Thursday, Friday. Now I want to tell Gachagua and his goons, this time round, Baba has clearly faced you head on. Sisi kama wafuasi wa Baba hatuchoki. Tunataka round hii muue Baba ndio tuwaogope. Na hii matamshi yenu ya kila siku mnataka kuua Baba, it means you want to kill the defender of the human rights so that you can sit on our heads forever. Nataka kuambia, you are pushing us next to the wall. It's a few meters to get to the wall. We'll have nowhere to run to but to face you head on. You cannot steal our money. You cannot steal our food from the food store, strategic food reserve. You have emptied it. You have emptied national treasury. You have emptied all coffers, NSSF, NHIF, and all sorts of reserves. Then you want to kill us so that you remain a few people to eat the loot. It is not going to be a walk in the park because we are going to resist. Baba Raila Amolo Odinga, maandamano ile umetangaza raundi hii ndio ile imenifurahisha kabisa. Na Wednesday saa 6 usiku tunaanza maandamano kote, because saa 6 usiku on Tuesday tunaanza maandamano. Tunaandamana on Thursday mchana na usiku, Friday mchana na usiku. Then tunangoja Saturday, Baba unatoa press, unatuambia Ruto ametoka State House ama bado. Kama bado, the final maandamano yenye unaita ni ile tunatoka all estates of Nairobi tukielekea State House. Wanaona wako na bunduki, tunataka tuone wataua wangapi. Mheshimiwa Babu Owino alisema, it doesn't matter how many you will kill, it doesn't matter how many you will maim, it doesn't matter how many you will torture. What matters to us is redeeming our democracy and becoming important people again, because we have lost the glory of our nation. Our country has lost its meaning. Our country has become a Shakahola. The Shakahola annex is the State House, and Ruto is the commander-in-chief of the murderers. You will murder a few, but those of us who will survive, right now we are ready to die, Ruto. Tumechoka, kuna hata haja kuwa hai hii Kenya. You cannot be alive when you are hungry. You cannot be alive when you are sick. You cannot be alive when your children are at home, they are not going to school. You cannot be alive when someone is stealing your salary in the name of building houses. Are we living in nests? Are we living in caves? Before you became president, were we living in bushes? Hatutaki ujinga. Kama umeshindwa na kuongoza nchi, toka, beba makende yako, rudi Sugoi. Wakenya wamechoka na huwezi tuibia ati umeweka watu na bunduki. Hatuogopi bunduki. Mimi ni I am a last generation in the lineage of Lwanda Magere. Kama utakuja kunipiga risasi, utakuta mwili yangu ni mawe, kwa sababu mimi kama kijana ambaye anatoka kwa ukoo wa Lwanda Magere, sisi mwili yetu ilitengenezwa na mawe. Na ukikuja na bunduki, nitakuuliza uko na risasi ngapi, nikupee kifua, utapiga risasi zitaisha, utatoka mbio. Na mimi kwa sababu mwili yangu ni mwili ya mawe, nitakupiga ngumi moja upasuke. I'm not a coward. Kenyans are not coward. We want to say, ukiona tumekusanyika hapa Jacaranda tukiongea mambo ya taifa, we are not planning to steal anybody's cow. Hatupangi uwizi wa ng'ombe, hatupangi kuiba, kufanya bibi ya mtu, hatupangi kupora kibanda. Tunapanga vile gharama ya maisha itateremka. Na sisi sio wajinga. Ati mtu alituambia wamama wakienda kwa soko watakuwa wanapiga simu ya bure. Wewe Ruto, ni satani gani ulimeza? Ni redio gani ulimeza? Memory card gani ulimeza? Unaongea vitu havisikiki. Rais anaongea unafikiria ni redio. Alafu kuna deputy meno mingi. Mtu afikiri akishika microphone tutaua. Kwanza kuanzia leo I want to declare Rigathi Gachagua Al-Shabaab because he never speak national development. He speaks murder, yeye ni malaika wa kifo. Hawezi maliza statement kama anasema ataua, nitaua. Na kama kabla hujaua Raila Amolo Odinga, wewe Gachagua, nitakutumia ugonjwa wa leprosy. Itakurarua kwa makwapa, kwa shingo, kwa kiuno na kadudu mpaka chini, kwa sababu you are a cursed generation. Wewe tunajenga nchi, wewe unabomoa nchi. Nataka kuambia Wakenya wenzangu, maandamano yenye tunaenda sio ya Raila Amolo Odinga. Na mliona Wednesday aliita ingine na yeye hakutoka nje. Maandamano ni ya Wakenya. Wenye wako njaa ni Mkenya.
Yule mtu biashara yake sahii inafilisika ni Mkenya. Yule mtu sahii ako na shilingi 100 anashtuka atanunua nini? Sahii githeri ile ndogo ile inapimwa, wauzaji wanaanza na 25. Kama uko na 100 watoto wanalala njaa. Sahii Wakenya wanaogopa hata kuzaa. Unazaa aje na watoto haujui watakula aje, watasoma aje? Mtoto akikuwa mgonjwa, matibabu ni Panadol. Huwezi nunua hata dawa ingine. Na Panadol pia siku hizi ni 25. Panadol ilikuwa shilingi 2. Sasa ni 25 shillings. Ruto umeturape. Ruto umetunyanyasa. Ruto umetubaka. Ruto sahii unatukula tukiwa hai. Ruto umeelekea tukutumaliza. Before utumalize, lazima mfupa yetu itakwama kwa koo yako. Utatapika mpaka ulimi yako. Kwa sababu sisi tunajua sisi ni generation ya Yesu. Ukiangalia mimi, ukiangalia hivi vizuri, natoka katika ukoo ya David, na mimi najua kurusha mawe kama David. Na kama Ruto wewe ndio Goliath, mimi nalenga kisogo yako, nitagonga upasuke, kwa sababu mimi sio muoga. I'm not a coward. Unatutisha ati utatushika. Jela ile jela iko Kenya ni chache sana. Mimi hata ukinishika na niite girlfriends zangu wote, tunaweza jaza hiyo jela yako, kwa sababu jela za Kenya ni ndogo kidogo sana. The only way to deal with me ni muniue. Na mimi naona ni heri kukufa Kenya kuliko kukaa hai. Unakaa hai unakulwa na njaa. Unakaa hai unashindwa kulipa rent. Unakaa hai unashindwa hata kununua dawa ya headache. We are not happy Kenyans. We are sad and we are ready to pay the price. Kama inamaanisha utatuua ndio Kenya ikue nchi inaongozwa na akili, wacha tukufe kwanza basi. Na tunataka kuomba Mungu, kama wewe ni Mungu ndio ulileta Ruto Kenya, Mungu umetukosea. Hii Ruto ungeweka hata ikue hata burukenge ikimbiage kwa mto huko. Hii sio mtu. Hii mtu umetuletea ni Satan. Ungemuumba hata basi angekuwa vulture kule kule vitu imeoza. Huyu sio mtu. And we are not happy. We are not happy. And we are going to make more statements going forward and we are going to take action. Baba, nataka kushukuru kwa kusimama na wale watu Ruto aliua kwa maandamano. For this time round, Baba, you have shown us solidarity. Na sisi Baba, ukisikia tumeshikwa, ukuje kwa haraka, kwa sababu wao watu hawataki watu wako na akili, wanataka watu ng'ombe kama wao. Unaona saa hii amechukua mtu, kazi yake ni kuangalia matako. Ati yeye amechukua Aisha Jumwa, ameweka ati ndio minister.
We, tokeni hapo. Endeni.
Aangalia akili, anaangalia mwili. Watu sisi kama jamii pia tumeshachoka, tutaki kuongea juu ya watoto. Mtu kama Malala hatuwezi ongea juu yake kwa sababu yule ni maziwa lala, kichwa imelala. Tunataka kuongea juu ya watu wako na akili, na sisi kama jamii tushaamua hatutarudi nyuma kamwe, kwa sababu sisi tushajua mwelekeo na dereva wetu ni Raila Amolo Odinga, dereva ambaye hajawahi leta accident, dereva ambaye anajua barabara, dereva ambaye anajua mwelekeo, dereva ambaye ako na uzoefu.
Biro kawa. Oya, nimegeuka bunge. TikTok gani? Kila mtu anaripoti ndani huko, si nje.
Nataka kuwashukuru Wakenya na maandamano ile baba ameita, usiogope, toka nje, beba watoto wako, beba sufuria, beba ile nusu unga, beba kila kitu uko nayo kwa nyumba, utoke kwa maandamano, kwa sababu maandamano ndio usaidizi.
Na hii ndio ikuwe ya mwisho. Hapa sasa watu wanaripoti huko ndani, si nje. Ile ndio wewe maja polo. Bwana upingo bune wega loso kiywa sate bwana kanya thi matin bwana.
Asanteni sana.